Utendaji wa serikali kwenye sekta zote unaendelea vizuri na tunaendelea kufuatilia changamoto zilizopo katika kila sekta ili ziweze kufanyiwa kazi. Tuko hapa kwa ajili ya kilimo cha parachichi. Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza vizuri. Mimi nataka niwahakikishie kwamba serikali katika kipindi cha miaka 3 hii tumekuwa tukihangaika na utafutaji wa masoko ya parachichi. Wote mnakumbuka kwa Watanzania wachache walioanza kulima zao hili tulikuwa tunahangaika masoko na tulikuwa tunategemea nchi jirani kununua parachichi. Parachichi yetu ina ubora kuliko parachichi zote zinazolimwa kwenye jumuiya hii. Tumeshapata soko la moja kwa moja nchini China, tumepata soko la moja kwa moja nchini India, na tumegundua parachichi yetu huko ina thamani kubwa na ina ubora wa hali ya juu wakilinganisha na parachichi nyingine. Kitendo cha kuwatembelea leo wajasiriamali wetu ni mwanzo, lakini pia mwendelezo wa hamasa wa kilimo hiki kwa Watanzania. Baada ya kupima udongo kwenye maeneo yetu nchini, tumegundua ardhi mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, Mbeya, Songwe, kidogo mkoani Ruvuma inafaa kwa kilimo cha parachichi. Na serikali yenu kupitia shirika la ndege la serikali ATCL ndio linabeba mzigo wa moja kwa moja nchini China. Nitumie nafasi hii kuwahamasisha wana Mafinga, wana Mufindi, ingieni kwenye hiki kilimo. Miche inapatikana hapa kwa wajasiriamali wetu. Serikali imetoa ruzuku ili mpate kwa bei nafuu. Nenda muanze kilimo. Parachichi hii inadumu kwa zaidi ya miaka 50, zaidi ya robo tatu ya uhai wetu. Wewe kazi yako ni kuvuna tu, kama vile mkakao kule Kyela. Bado cha parachichi hizi tunaendelea kuhamasisha watu, vikundi mbalimbali vilime mashamba yao, na hawa ni wazalishaji. Nataka nishukuru mwanzilishi wa kampuni ya Chilongola, lakini mshukuru Mheshimiwa Ritta Kabati, mhamasishaji na mlezi wa kikundi hiki. Huu ndio msisitizo wa serikali yetu ili kuongeza mazao ya Watanzania na hasa kwenye maeneo yenu.